Symbolic gesture that anaandaa meza kama mama na anakula na wenzake na analisha wenzake, wanakula pamoja. Looks very beautiful. Hey, wewe, hiyo ni Biblia. Oh, okay, very nice.
Thank you so much. First, I want to say thank you so much to Faith of Motherland Bakers. She's my friend. She's a gospel minister. And when she heard about this event, she called me and she told me, what can I do? Can I bring a cake? Can we appreciate him? She just, sorry. Can we appreciate her for just being too generous, for being, serving the community? Thank you so much, Faith. We truly appreciate that generosity. We can have the directors of Grace One Foundation, the speakers who are here, any partners who are here, you're welcome to help us cut the cake. And of course, Faith will help us to go through the process. Thank you.
Thank you so much, Daktari. My name is Faith Mulei. I love the Lord as my personal savior. And I want to congratulate you, Daktari and Apostle Munai, for this initiative. It takes the grace of God to carry an extra person in your life. With such an economy, it takes the grace of God. So we truly appreciate everything that you have done for the community. And thank you for giving some of us an opportunity to partner with your people. May the Lord bless you. I just want to say that the cake symbolizes the unity and gratitude, love, the sweetness of life, and the healing that Grace World Foundation is bringing to the community. So without much ado, allow me to request Daktari, together with the husband, to look for the knife. I don't know where it is. You know, this is their place. Yes, yes, Apostle, look for it wherever it is. Then together with the directors, we will hold the knife together, cut the cake, then we celebrate the doing of the Lord. Karibianeni, mkuje pamoja. Mkuje pamoja. Obinna anataka kukata. Oh, unataka kukula. Pigeni makofi mazuri, pigeni makofi mazuri. Shangilieni Bwana. Ayaye, crowd ni njaa ama ni kushiba? Tupatieni Bwana Yesu shangwe na vigelegele, manake tumepata ushindi mkubwa. Thank you. Naomba msimamie hapo msije mkakata ile si edible. Asante. Thank you so much. Allow me to remove this and this and this. Everything else is edible. Assist me to make those pieces. Oh, okay. Grace World Foundation inatuletea elimu, inatusaidia na uponyaji wa kiroho na wa kimwili. Mnaelewa? Kwa hivyo tukifika Grace World Foundation tunatibiwa na tunatibiwa na wale wengine. Inakuja kutupatia nourishment ni nini? Uwisho. Okay, livelihood. Asante. It is coming to empower people. It will empower women. Sasa hii nimeona tu mmoja ameelevatiwa. Akapelekwa, unajua kulipiwa bili ya maternity wewe? Na hakushiriki kwa hii maneno, lakini ameona ashiriki kwa kuleta mtoto. Daktari, God bless you very much. Grace World Foundation inatuletea elevation and sustainability to our community. Watu leo wanaenda nyumbani na chakula ya the whole month. Imagine mwezi mzima tu, imagine utaangalia unga ni pesa ngapi. Hiyo ni neema kubwa. Daktari and Apostle, feel appreciated. And every person who is working under this foundation, msichoke. Bebeni tu, saidianeni pamoja na daktari mpaka community yetu iweze kupona. Tumekosa tu mtu wa kutuambia tunaweza. Na tumekosa mtu wa kutuambia umepona. Saa ingine tunafungia vitu manake hatujui tuambie nani. Hatuna safe space ya kuongea mambo yetu. Lakini daktari and the entire foundation, they here to bring that to us.
So may the Lord bless you, Daktari. Thank you very much. Tuendelee, Eunice.
Remember that cake cutting ceremony is very, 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 very important. It symbolizes the official Grace World Foundation launch. Yes, and now after this one, we are going to the handover, the food distribution, the flag off ceremony. Tunaenda kuifanya pale nje, watu wapate vyakula vyao, alafu tunabaki tukifanya sana networking, tujuane unafanya nini, wapi na kwa nini. But for now, we are doing the cut caking, the cut caking.
Nadhani hii keki was done not for Daktari and Apostle. It is not about you people. It is about the community. And so I'm requesting one of the members in the, I mean, one of the community members to come apatiwe keki na daktari. I don't know. Munisaidie kutuletea mtu mmoja. Na usilete ule amevaa suti Obinna. Usilete ule amevaa suti. Tuletee ule kabisa. Anafaa atuanzishie hii kitu manake. Asante. Oh. Yes. Daktari.
This is a symbol that Grace World Foundation is given to the community, and we are committed to make sure that the vision and the mission that we have for the community will be fulfilled. Thank you.
Asante. Daktari ajipendi. Pigeni daktari makofi mazuri. Simpige makofi jamani. Mambo kama haya hayawezi patikana kwa urahisi. Naomba daktari mkiwa sasa na Apostle, sijui itakuwa namna gani. Najua the first time I met this couple nilianza kujishuku, kwani huyo wangu mapenzi kibao, yaani salamu inafuatanisha na Nikajua hii nikaanza kujiuliza ama ni vile nimezeeka kwa ndoa, nikapata hapana. Apostle kuna kitu anajua yenye Mulei hajui. Yes.
Thank you sana daktari for appreciation for community. Thank you sana.
Asante. Okay. Hao walikula yao ya harusi. Walikula yao ya harusi. Leo wanakula kadogo tu. Daktari, ungekuwa na maono na huyu jamaa akwambie thubutu, ungefika hapa. Kwa hivyo ni yeye atakula wa kwanza because he's the father, he is the spiritual father, spiritual authority in your life and sponsor wako. Yes. Mwambie ka kitu. Mpatie. Actually kuna vile nilikuwa nataka umpatie, ni vile sasa. Daktari, rudisha hii keki hapa. Mimi nimepata ufunuo. Okay.
Thank you so much for the support, for loving the community as well, and for giving the covering that we really require to make sure that we succeed. It is your prayer, your dedication, your covering, your advice, your support, standing with, by, within, outside, externally, internally, zote. Umefanya tukue this strong. And so truly appreciate you. Thank you.
I had said I truly appreciate God for you, for the heart that He has given you for the community. Sio wengi ambao wanataka kukua blessing to others. So I truly thank God for you.
May God continue to increase you and to bless you more and more, and as we continue to work together to affect the lives of our society. Na kwa sababu ya hiyo maneno kwa mdomo.
Leta mtoto apewe keki hawa. Hii. Mama keki. Leta mtoto apewe keki. Yes. Niwasaidie kufungua hiyo?
Keki ni kubwa, kila mtu atapata keki. Kwa hivyo, no, please don't. No.
Haya, mama shika keki. Shika keki mtoto. Ameona watu wengi.
Eh.